Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania imekamilisha kazi ya uandishi wa rasimu za muhtasari kwa ajili ya kufundishia somo la historia ya Tanzania kwa ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Kama ambavyo mnafahamu, hii ni hatua ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo alilitoa hapo tarehe 9 Disemba mwaka jana 2020. Aidha, baada ya kukamilisha uandaaji wa rasimu za muhtasari hiyo, TET inaendelea sasa hivi kukamilisha kazi ya uandishi wa vitabu ambayo tunatarajia kuikamilisha hapo Machi mwaka huu. Sasa katika utaratibu mzima wa uandishi wa muhtasari na vitabu, TET huwa inafuata taratibu mbalimbali ili kuleta ule ubora ambao tunautaka. Moja ya hatua hizo ni kuwashirikisha wadau wa elimu. Hivyo basi TET imeandaa mkutano wa wadau ambao utawashirikisha wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Baadhi ya wadau hao ni taasisi za elimu ya juu, vyuo vya ualimu, asasi zisizo za kiserikali, mawizara na mashirika mbalimbali, watekelezaji wa mtaala ambao ni walimu, wasimamizi wa utekelezaji wa mtaala ambao ni wadhibiti ubora, walimu wakuu pamoja na maafisa elimu wa msingi na sekondari, taasisi za kidini na pia na wenyewe tumewaalika, na viongozi wa kijadi wakiwemo machifu kama vile Mangi, Mwenye na Omukama kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Wadau wengine ni wataalamu wa historia kutoka Tanzania visiwani na Chama cha Historia Tanzania. Sasa lengo la mkutano huu ni kutoa fursa ya kipekee kabisa kwa wadau mbalimbali kutoa maoni yao juu ya utoshelevu wa maudhui ya somo la historia ya Tanzania, kama ambavyo nimesema kwamba tayari rasimu za muhtasari tumetayarisha. Kwa hivyo tunawaita wadau mbalimbali ili waweze sasa kuchambua huu muhtasari wetu na kuonyesha kama unajitosheleza au kuna maeneo mengine ambayo inabidi tuyaongezee. Vile vile mkutano huu utajumuisha siku mbili cha kikao kazi ambacho kitakusanya taarifa kutoka kwa viongozi wa kijadi kuhusu mambo mbalimbali ya kihistoria, kama vile ulinzi wa jamii za jadi, vivutio vya kihistoria ambavyo vipo kwenye maeneo yao labda ambavyo havijawahi kuandikwa, lakini pia historia ambayo haijawahi kusemwa kutoka kwa hawa viongozi wetu wa kijadi ambao tutawaita hapa ili tuweze kuongea nao, ni kama vile utafiti ambao tutaufanya wakiwepo hapa. Lakini pia viongozi hao wa jadi watatuambia pia kuhusu watu mbalimbali mashuhuri katika maeneo yao ambao walishiriki katika harakati za ukombozi dhidi ya wavamizi wa kikoloni na mbinu zilizotumika katika kupinga uvamizi huo. Tunaamini kabisa hawa viongozi wetu wa kijadi wana mambo mengine ambayo si ajabu mpaka leo hayajaweza kuandikwa kuhusu let's say harakati za ukombozi wa kudai uhuru katika maeneo yao. Kwa hivyo ndio maana tunawaita na tunaona kwamba mkutano huu na wadau hawa ni wa msingi kabisa na wa kipekee katika kuboresha maudhui ya somo la historia ya Tanzania. Sasa mkutano huu unatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku mbili, kuanzia tarehe 24 kesho mpaka tarehe 25 2021, na utaanza saa 2 asubuhi katika ukumbi wa Kiramuu ulioko katika shule ya sekondari ya Mbezi Beach, Dar es Salaam. Na mgeni rasmi katika mkutano huu wa wadau atakuwa ni Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, mbunge, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wote wadau mbalimbali ambao kwa njia moja au nyingine wanaona kwamba wana mchango wa kuchangia katika hili swala ambalo ni nyeti kabisa na ni la muhimu sana katika mustakabali mzima wa taifa letu, katika harakati za kubadilisha mitazamo, kubadilisha fikra na kuleta fikra zaidi za kizalendo, watoto wetu kuipenda nchi yao, kuipigania nchi yao, lakini pia kuelewa vizuri historia ya nchi yao.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.